Mambo unayopaswa kuyaangalia yasikuzuie maombi, kwa sababu maombi ni lazima. La kwanza tulisema hivi, endapo unapata mafanikio unatakiwa makini, kwa sababu mafanikio yanaweza kukufanya ukaacha kuomba. Sasa tunataka tuifafanue hii, ukaachaje kuomba wakati umefanikiwa? Kwa sababu kuna mwingine kwa haraka akasema, mimi nitaachaje sasa? Mimi nitaachaje sasa? Mimi siwezi acha. Anaongea haraka bila kujua. Sasa lazima nifafanue. Sasa nimewaambia hivi, endapo mafanikio yako yanafika level ambayo hayazuiliki, utakiwa makini. Na nikaa nafafanua hicho kipengele. Kuna level unafika uzuiliwi kwenye mafanikio. So una struggle sio kupata promotion, una struggle sio kupata wateja. No, there is a time hakuna struggle. Kuna time shetani anajua kabisa hapa. No, no, no. Ili itimie maneno ya Mungu anasema kila jambo lina wakati wake. My dear, Mungu akifika wakati akakwambia huu ni wakati wako kutoboa, hakuna anayezuia yoyote. Hakuna cha bosi, hakuna cha nani. Lakini wakati huo ni mbaya. Huo wakati ni mbaya sana wakati. Maisha haya ni seko. Na ndio maana usijiingize kwenye mkumbo wa ku give up. Michezo mingi tuliocheza utotoni zamani, sijui ya leo, ilikuwa ina maana nyingi sana kimaisha. Sana tu. Kuna mchezo kwa tunazunguka na mguu mmoja juu. I don't know, unakumbuka. Unazunguka, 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 unaokota kitu. Unazunguka, unazunguka, unaokota kitu. Unazunguka, unazunguka, unaokota kitu. Unazunguka, unaokota kitu. Alafu baadaye mwingine anakuwa anakusubiri mwishoni. Yule naye anazunguka anapata kitu. Anazunguka, anazunguka. Inakuwa mko timu mbili, mwenzao akidondosha ameharibu. Kwa hiyo mnakuwa mnamwambia mwenzake asidondoshe, anazunguka, anazunguka. Kwa yule mwingine anakuwa anamsubiri kwa hamu huyu amalize, amkabidhi. Maisha ni hivyo hivyo. Na unapokuwa sasa umepewa kile, kama wakati mwingine unakuwa unabeba mpira, wakati mwingine jiwe, kila mtu anakuangalia wewe, afu anakwepa, anasubiri. Anayeshangilia wakati huo ni wewe, anayemwona star wakati huo ni yeye. Wewe unakuwa unasubiri. Lakini mfano mwingine ni zile mbio za vijiti. Haimaanishi, haijalishi hata kama unakimbia kiasi gani, lazima umsubiri mwenzako afike. Mwenzako akifika ndo anakupatia na anakimbia. Maisha yako hivyo. Na ndio maana maisha huwa nasema usikate tamaa kuangalia mwenzako anafanikiwaje. Kijiti chako kikifika utaanza mbio. Sasa tuache yote hayo. Kila mtu kuna kipindi anafika mafanikio yanakuja tu. Aidha kutokana na bidii uliyofanya, aidha kutokana na uvumilivu ulionao, aidha kutokana na baraka ya Mungu iliyo juu yako. Kuna kipindi mafanikio yanakuja, lakini yakianza kufumuka, that's a big problem kwako. Kwa nini? Kumbuka tunalenga maombi tu, siongelee mambo mengine. Je, mafanikio yanaweza kukuathirije kwenye prayer? Mafanikio yako yakifumuka yanakuathiri vipi kwenye maombi? A, andika A. Mafanikio yanakuathiri kama ifuatavyo. Namba 1, mafanikio yanakufanya ubweteke au ujisahau. Unajisahau nini? Unajisahau zile struggle ulizokuwa unapitia. Na ukijisahau tu, ndio Biblia inasema adui akaja akapanda nini? Magugu. That time umesahau. Inakuzalia kitu cha pili ambacho ni B, una relax. Unasema huu ni muda wa kupumzika. Unasema nao. Ngoja nipumzike. Jamani nimeomba. Unajua hivi nyewe mnajua mpaka kupata hiki cheo nilifunga hii. Ngoja nipumzike sasa. Ngoja ni enjoy. That time ni mtego. Kwa mafanikio yanakuzalia namba 1, unabweteka. Namba 2, unasema ni muda wa kupumzika, kuenjoy yani. Namba 2, muda wa kuenjoy. Namba 3, mafanikio yanaweza kukufanya ukawa busy sana, kwa sababu mafanikio yanakuja pamoja na kukuongezea watu. Watakuja watu wengi wa kufurahia na wewe. Watakuja watu wengi wa kusherehekea na wewe. So utakuwa so busy. Mafanikio yanakufanya uhitajike zaidi bado kwenye ESC. Kwa sababu unahitajika zaidi, utakuwa so busy. Kila mtu anakutaka uje utoe seminar, uje uelezee ulivyofanikiwa. Nilianza na karanga chupa moja. Ndugu zangu, chupa moja karanga inaweza kubadilisha maisha. Inaweza kubadilisha maisha yako. So unaweza ukawa nini? Busy. Mafanikio yanaweza kufanya ukawa busy. Lakini msisahau kwenye ubize huo mafanikio yanakufanya uongeze majukumu. Kwa mfano umefanikiwa sasa, umeongeza trucks 10. Ubize unaongezeka. Kuulizia kutakuwa mwingi, kupokea mahesabu kutakuwa kwingi, kufuata kwingi. Hayo yote ni mtego kwenye mafanikio pamoja na mengine. Na usisahau katika mambo matano niliyoyataja jana, haijalishi nini kinatokea, hutakiwi kuacha kuomba. Sasa hii Ni jaribu la watu wengi kutokuomba. Kuna watu ambao hawezi kuomba akiwa kwenye mafanikio, na shetani akishajua hawezi kuzuia mafanikio yako, nao anakukamata kwenye haya, unakuwa busy. Ndio unakumbushwa sasa, alafu unaweza kufikiri Roho Mtakatifu, kuna jambo fulani hujalifuatilia, kuna jambo fulani unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ongeze branch hii, ongeza ofisi hii, and you may think it's Holy Spirit. Shetani anachotaka uwe busy now, kwa sababu ulimshinda kwenye prayer, hataki urudi kule, na anajua pa kukuulia. Narudia kauli yangu ambayo ni kwa kila sehemu, vyovyote vile usiache maombi. Hapa wengi ndio mnaharibikiaga, afu mnaanza kuanza kudhani maybe imani hii haiko sawa. Prayer, listen, before jalaumu, andike statement. Before jalaumu, angalia your prayer level. If you think una sababu za muhimu za kumlaumu mtu, angalia kiwango chako cha nini? Cha maombi. Before hujamlaumu ndugu yako, before hujalaumu kanisa uliloko, before hujalaumu bosi, before hujalaumu wafanyakazi walioko chini yako, before hujamlaumu yoyote, angalia maisha yako. Hiyo ni kitu cha kwanza. Angalia level yako ya prayer, kwa sababu mimi ninavyoifahamu Biblia, kiwango cha maombi kina determine jinsi utakavyoenda mbali, au kina determine umbali utakaoenda. If umesucceed na maombi yako ni madogo, I want to tell you, as long unamtumikia Mungu. Mimi sikwambii mafanikio kama watu wengine kwa duniani, wale wana maisha yao. Wewe kwa kuwa unamtumikia Mungu, sababu shetani anachokitafuta kwako sio mafanikio yako, ni ile utumishi wako wa Mungu. Kwa kuwa unamtumikia Mungu na maombi huna, haufiki popote. Shetani anataka atakudrop njiani. So fanikiwa vyovyote, kwa sababu mtafanikiwa. Yaani ni obvious. Hata kama una kazi hapo utapata, una promotion utapata, unataka muujiza utaupata. Lakini mimi wasiwasi wangu sio kupata muujiza. Muujiza ni rahisi. Wasiwasi wangu ni kama muujiza utaendelea. Namba 2, wasiwasi wangu kama uhusiano wako na Mungu utaendelea. Lakini zaidi wasiwasi wangu kama utaendelea kuomba. So ikifika mahali shetani anazuia, yeye atakustop tu kwenye prayer. Atatafuta namna yote usiombe, usifunge. Usifunge. Sio kujiuliza kwa nini hamna vidonda vya tumbo sana kijijini, lakini viko mjini. Lakini ushakujiuliza kwamba wanakuambia UTI ni uchafu na wachafu wengi wako vijijini na hawana UTI. Ushakujiuliza why? Ukiwa kwenye mazingira bora au sehemu bora, ni rahisi kupata hivyo vitu kwa sababu adui hamtafuti asiye nacho. Watu wasiokuwa nacho mahali, shetani anawacha wanaishi vizuri. Mtoto anaamka asubuhi, anakula vitu kwenye udongo, hausikii, anatapika. Hao leo mjini. So kadri unavyotengenezewa maisha bora, hataki ni nyingi. Naomba ujue, usijisahau. I understand wengi mnataka mafanikio lakini hamjui kanuni za mafanikio. The moment mazingira yakiwa better, infrastructure ikawa nzuri, mazingira, environment ikawa nzuri, facilities ikawa nzuri, more attacks. Kwa sababu mazingira tunayoishi vijijini, wengine mnajua, yalikuwa ni hatarishi zaidi, lakini hatukufa. Hatukulazwa. Why ulazwe mjini? Kwa sababu kanuni ya shetani, mahali panapotengenezwa mazingira mazuri, ataki ni nyingi. Wazungu hao mnawadimaya, lakini let me tell you, wako kwenye danger kuliko sisi. Kwa sababu mzungu tu neno moja la kumkatisha tamaa anajinyonga. You don't know. Wale watu wana depression sana. Watu wanaishi mazingira maskini, unamwambia wewe hufai, haimsumbui. Mzungu neno moja la kumwambia negative, lazima apate mtu kuja kumcancel, kumrudisha. Sio kama mnajua wanavyoishi wale watu. Watu wanaishi na vidonge sana wale watu. Kwa sababu unapopata mazingira better, adui anapataka pale maeneo yale. Lakini watu wanaishi mazingira hatarishi, angalia watu wanaishi kwenye vita. Wewe hapo usipokula wiki hapo ukienda kuambia, unaambia asa zimeanza wiki. Mtu anakaa kwenye vita miaka 3 hali au anakula mlo mmoja kwa wiki, ana vidonda vya tumbo. Umeandika hiyo? Unavokuwa na mazingira mazuri au mafanikio, unamvutia shetani kukuataki more. Sasa hii isikufanye usitake mazingira mazuri, wala hii isikufanye usitake mafanikio, lakini kufanye ujiandae kuyakabili, ambao ni maombi nimekwambia. Sasa hii shida mimi inaniumiza moyo, ambapo unaona wengi unashangaa mtu anashuhudia dakika 2, afu ndo haji chachi, ndo anapunguza ibada, ndo anaacha maombi. Unasema huyu anajua kanuni ya mafanikio huyu, na anashuhudia shetani na mapepo yanasikia. Kwenye elimu ya mapepo, watu wanafikiri mapepo yote yana akili. No. Kuna mapepo tunaitaga illiterate demons. Hayajui chochote, hayana information about you. Na kuna mapepo ambao they are so intelligent. Yapo ambao yanakuspy, ndio yale tunaitaga monitoring spirit. They know what is happening around. Yapo mapepo anajua kabisa, mapepo yamegawanyika. Kuna mapepo mengine they don't know anything. Hata ukiwa unafukuza unasema ulimwingiaje? Tulimuona tu pale amekaa tukaingia, nani kutuma tuliingia tu. Yaani hivi ni vijinga vijinga. Ndio vile vipepo ukianza kuabudu vinaondoka zako. Lakini pepo ambao wanaofahamu wao wanajua kwa nini umeingia, Wametumwa nini, wanatakiwa accomplish nini, wanajua, wanakufahamu vizuri sana. Sasa kuna mapepo wengine hayajui, huwa yanasikia mafanikio yako unapoongea na watu. Bwana, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, nimepata cheo, ndio yanasikia. Haikuwa hajui. They don't know anything. Sasa imagine umeshuhudia hapa hata mapepo ambayo hukuwa na taarifa na umepata taarifa, alafu ndo unaacha kuomba. Hata wale pepo ambao hawakuwa na taarifa kwamba sasa hivi umechumbiwa, wanasikia kachumbiwa. That moment uombe, uende kanisani, usome Biblia. So nimekupa tu mfano wa maisha kirahisi, mahali ambapo pana mazingira mazuri, watu wanakuwa attacked rahisi kuliko mazingira mabaya. Sio kama umeelewa mfano wangu. Nimekupa mfano wa kijijini na mjini, uangalia. Mazingira tunayoishi hatarishi hapa. Mjini tunapata problem. Mjini kijijini hawapati. Kama unadhani maybe hujui vijiji, nenda vijijini angalia ulivyo wachafu. Hausikii kipindupindu. Mpaka unajiuliza, hiki kipindupindu cha mjini kikoje? Nenda vyoo vya vijijini, nenda angalia vyoo vichafu. Wanawake wa kule no UTI, wanajifungua vizuri. Ni ngumu sana kukuta mtu kijijini na shida ya utasa. Lakini sisi tuambiwe hivi hivi, unajua sijui nini ikitokea hivi. No, kule hakuna. Kwa sababu unavyotengeneza mazingira mazuri, watu wengine wanafikiri hamjui shetani kawaida yake, labda uko jui. Shetani mazingira mazuri anataka. Ukitengeneza mazingira mazuri, umemkaribisha pepo. Umekamata hiyo kanuni? Sasa kuna wengine wanafikiri nikiishi, okay, nikichukua nyumba yangu, nikajenga, nikaishi hivi, hadi shetani anakaa mbali. Yaani kuna watu wana mentality hizo, shetani hatasogea. Nitakaa vizuri na mke wangu. No, the more ukisema now, my wife I love you, naye akakwambia I love you for, the devil is there now. So ukitengeneza mazingira yote mazuri, sasa tunashangaa kwa nini huwa unashangaa, mimi kwa nini vitu vinaniinukia? Kwa nini vitu vinakuinukia? Umetengeneza mazingira mazuri, umeendesha gari zuri, umepaki hapo. Hadi pepo wale wajinga wajinga wameona. Sasa hivi una request, zamani hata uko request, mapepo yanaona. So mazingira yote mazuri yana attract attacks. Umeandika hiyo? Write it. Kama una red pen itakuwa vizuri. Sasa hii kanuni ukizijua, there is no any day utakuwa lazy kwenye prayer. Nimetangaza prayer jana. Wengine utakuta hawajaomba leo. So kila ukifanikiwa unashtuka, nime create mazingira shetani kunifuata. Kila ukifanikiwa unasema no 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 no, nime create mazingira shetani kunifuata. So ndo unaomba zaidi. Unavopanda cheo unajua nime create mazingira ya shetani kunifuata. Wanasemaga the higher the level, the higher the devil. Unapoenda level ya juu unamkaribisha shetani zaidi. So kuna watu wengine wanadhani nikiwa kwenye mazingira, kuna mtu mwingine anafikiri nikiwa rais wa nchi, oh, nikiwa mkurugenzi wa hii kampuni, mimi si ndo mwisho, mimi si ndo msemaji, sipati hataki. Okay. Yaani ndo umekaribisha. Ndo kanuni ya shetani. Ukiwa kwenye mazingira ya juu, mazingira mazuri, anakuja zaidi kuliko yale mazingira ya chini. Kwa sababu mazingira ya chini kama anahisi ashawamaliza. Shetani hapendi tuwe na noise, hapendi to make noise ya mafanikio, hapendi tuonekane top. Yeye anataka kuwa top. Usahau hiyo. Kwa atakuja kukushusha. Sijui kwa nini mnasahau kanuni vipi. Mungu alipokuwa juu, shetani alisemaje? Hello, naongea na nyinyi. I'm talking like this is like a prophecy. Nawapa prophecy kwamba Mungu anaenda kuwafanikisha. Sasa nawaandaa. I'm just prepare you. Psychological ujue kitakachotokea. Sasa kutulaumu hapa. Oh, mapa ndio. Mungu alipokuwa juu, shetani akasemaje? Nitainua kitu changu nipite juu. The moment ukiwa juu, shetani anasema nitakuweka chini. Ndio maana anakufuata. Haina maana wale wa chini hawafuati, ila si kwa ataki kama hizo. Wale alishawaweza kuwa kwenye mazingira magumu hayo, mazingira ambayo watambuliki. Lakini the moment mtu anaamua kutoka zake huko Ukerewe, anachomoza, wanamjua yuko juu, wanamfuata. Kwa nini unaishi Masaki? Kwa nini unaishi Masaki? Unatakiwa uishi Ukerewe. Hiyo tu. Anaanza kupata tabu. Wewe wa Kibiti, unafanya nini Oyster Bay? Wewe mtu wa Kibiti. Unafanya nini Oyster Bay? Ah, mambo ni mengi. Kwa hiyo unakuta mtu yuko hapa, huko kijijini kwenu wanamenda, jamaa anaishi maisha mazuri, una struggle zaidi hata wale. Okay. Angalia jinsi mnavyokunywa dawa mjini. Na hii roho usipoiacha utakunywa sana dawa. Usipokuwa makini, usipojua ninachofundisha. Angalia mnavyokunywa dawa. Piga tu simu kule nyumbani kwenu, uliza wamekunywa dawa lini mwisho kule nyumbani kijijini. Waulize. Just waulize tu. Wale wanatoka Shinyanga waulize. Wanatoka Geita waulize. Wanatoka Ngara waulize ndugu zenu, piga tu simu. Haina maana waugui, wanaugua, but unywaji wao wa dawa ni tofauti na nyie. In fact wanaishi maisha comfortable kuliko wakati mwingine kuliko wewe. Shida nini? Ndio nimewapa jibu. Unapokuwa kwenye mazingira mazuri, Facilities nzuri, shetani anaenda pale zaidi kuliko sehemu zingine. Na ameelewa kanuni. Sasa kwa kuelewa kanuni hii unabwetekaje? Leo wanakuchagua ofisini kwako, kuanzia sasa unapewa barua, wewe ni boss fulani. Mimi ningekuwa wewe ningeirusha barua pale nikaenda kwenye prayer kwanza. Ningekuwa wewe lakini. Sasa unaanza kupambana na shetani anayekupinga. Shetani tangu siku hiyo unapandishwa asha set mkakati wa kukumaliza. Asha set watu, ashakuletea watu. Mpaka shetani anaanza kuruhusu waajiri watu wapya ili wakukomeshe. Wewe una taarifa. Wakianza kukupiga ndio wanatufuata sisi. Where were you? Too late. Maandiko yanasema walipolala, tokeo hilo andiko. Biblia inasema kuna mtu alipanda mbegu njema katika shamba lake. Ukishapanda mbegu njema, njema, ukisikia neno njema, inasema kuna mtu alipanda mbegu njema katika shamba lake. Alipolala, adui akaja akapanda magugu. Alipoamka akakuta kuna magugu. Pia asema watumwa wenye shamba wakamuuliza, yametoka wapi magugu? Mbona walipanda mbegu njema? Akawajibu, adui ndiye aliyefanya hivi. Lakini adui alikuja wakati gani? Pia asema walipolala. Kitu gani kilimfanya aje kingine? Biblia inasema walipoona mbegu njema. Before mbegu njema alikuwepo. Na unaposoma Biblia isome kwa ufahamu mkubwa. Biblia haisemi alikuwepo mtu alipopanda mbegu. Biblia haisemi hivyo. Labda ya kwako. Wangapi wananisikiliza? Unapata elimu kubwa eh? Biblia haisemi kwamba alikuwepo mtu akapanda mbegu, tutaona baadaye. Biblia inasema mbegu njema. Maana yake kuna kipindi alikuwa anapanda mbaya. Shetani hajaja. Shetani akishaona mazingira mabaya anataka nini? Ndio maana nakwambia watu wanaishi mazingira mabaya, shetani hana mpango nao. Nao tusome, angalia. Naye aliyepandwa penye miba ndiye alisikia neno la Mungu akalipokea mara kwa furaha. Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda, ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya ile neno mara uchukizwa. 22. Naye aliyepandwa penye miiba huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu na mali ulisonga lile neno likawa halizai. Hayo yote nishaeleza. Ubize kila kitu, mafanikio hayo. 23. Na aliyepandwa penye udongo mzuri ndio huyo aliyesikia neno la Mungu na kulielewa nalo, na yeye huzaa matunda, huyo 100 na huyo 60 na huyo 30. 24. Akawatolea mfano mwingine, ule ulikuwa ni wa kwanza ambao tuachane nao, na mimi nataka wa pili. Okay? Mfano wa pili hapa. Akatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema, mbegu njema, mbegu njema. Umesikia mbegu? Umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Tuishie mpaka hapo. Kwa nini Biblia inasisitiza mbegu njema? Meaning huyu jamaa alikuwa na kawaida kupanda mbegu zingine ambazo hazina afya. Mbegu zingine ambazo kutoa mazao mengi. Hakuwahi kupata attack. Ukiwa kwenye level ya kawaida attack zako ni ndogo. Sometimes no attack at all. Na upandisha level, ongeza wateja uone, anza kusafiri kibiashara uone, ongeza promotion uone, faulu viwango vya juu ona uone. There is no problem mtu akikuchumbia akakwambia mfanye mambo yenu mawili matatu, but akikuchumbia kwa lengo la kukua UC, kuna tofauti ya mahusiano mawili. Utaanza kuona kuna tofauti nao. Na urudi pale. Akatolea mfano mwingine akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, the moment walipopanda mbegu njema wakalala. Kwa sababu jamaa alikuwa ameweka walinzi kwenye shamba. Walipoona inamea, wow, wow. Amepanda hii mbegu sasa hivi ngo relax. Zile mbegu zingine tunaambiwa tupalilie, zile mbegu zingine tunaambiwa tumwage maji. Hii ni njema, hii bana. Hii haihitaji struggle bwana, tupumzike kosa. Lakini walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Tena Biblia inasema wazi, magugu ya kupandwa wakati huu yalipandwa mwanzo. Yaani unapopata mafanikio shetani naye analeta vitu vyake kimya, ila hujui. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema? Wanasisitiza kabisa neno njema, njema. Hukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi haya magugu? Wewe hujapanda magugu. Mstari unaofuata akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Isha tu hapo, adui. Tuseme wote, adui ndiye aliyetenda hivi. Na unaanza kuniambia adui alikuwa anaenda nini pale? Okay, alikuwa anaenda mafanikio. Mafanikio pale ametumia lugha gani? Tuseme wote mbegu njema. No, siwasikii. Tuseme wote mbegu njema. Ndio hicho anakitafuta shetani pale. Na kama huyo asingepanda mbegu njema wala hamna shida. So hapa ninasisitiza zaidi hai ili jambo la kwanza kwamba usiache prayer kwa sababu tumefanikiwa, kwa sababu ukifanikiwa umemtengenezea mazingira shetani zaidi ya kufuata kuliko mwanzo. Na I hope umeelewa hiyo. Twende ya pili. Tuko kwenye mambo matano ambayo unatakiwa uwe makini usiache maombi.
Hii ni unapokuwa na mikasa mfululizo, mfululizo. Na ndio maana nikatumia neno changamoto nyingi. Hii ni hatari. Hapa adui anachokufanya, anakufanya uhesabu mikasa. Hapa tutafuata mfano wa Ayubu, tena kitabu cha Ayubu, lakini hatuwezi kusoma kila kitu. Anakupa uhesabu. Now, hapa nitakupa tip. Uwe very careful. Siku ukiwa mwenyewe, adui ndo anafanyaga hii kazi. Siku ukiwa umekaa mwenyewe chumbani au sebuleni au kwenye gari lako, lakini most of the time adui anaifanyaga ukiwa mwenyewe. Anaanza kuleta picha au anakukumbusha sauti zinazozungumza. Lakini picha na sauti za nini? Anakuonyesha unapofeli au ambapo una changamoto. Alafu ukitaka kujua ni shetani, haiji moja, anakuonyesha series. Mtu huwa achukui hatua ghafla na kumwacha Mungu hivi hivyo. Nishawaambia watu hakuna kitu cha hivyo. Hakuna kitu cha hivyo. Huwa inaanza taratibu. So adui anachokifanya, anaanza kukuonyesha kama ni kazi, ulikosa kazi ile. Kama ni biashara ulipata hasara kule. Na kuonyesha moja, anakuonyesha nyingine, anakuonyesha shida nyingine, anakuonyesha shida nyingine. Kama watu wanakuinukia, anakuonyesha fulani hakupendi. Aishi pale, anakuonyesha mwingine. Anakuonyesha mwingine. Sasa anapokuwa analeta kwenye kichwa hivyo zikajaa, amekumaliza. That time vikijaa, no prayer utafanya. Prayer inakuwa replaced na machozi, hasira, kuchanganyikiwa. So shetani hivi ndiyo anavyoua maombi ya watu. Tofauti na huyu anayefanikiwa naye kuna namna anavyoua. Shetani haogopi hali yako yote, ufanikiwe uwe yote ataitumia. So hii changamoto nimekwambia sio anakuonyesha changamoto moja. Oh, una kazi, una kazi. No, anakuletea ni like series ya matukio. Hii, do you think Mungu anakupenda? Ona lile. Kwani huyo pastor wako unafikia anakujali? Hivyo nadhani hata rafiki yako yule. Yaani afu umekaa ushtuki. Inakuja hii, inakuja hii, inakuja hii, inakuja hii, inakuja hii, inakuja, ushtuki. My dear, unaondoka ukianza kuruhusu kitu. Kwa sababu anachotaka kuja kwa shetani kuliplay, na anataka kuondoa ile imani, yale matumaini. Kuna vitu vitatu ambavyo Biblia inasema vimebaki duniani. Ndio kama mnavijua. Mnavijua? Biblia inasema duniani kuna vitu vitatu tuna ndio tunatakiwa uwe navyo. Hivi vingine vinaletwa na hivyo. Mnavijua? Na kitabu cha Wakorintho. Biblia inasema sasa imebaki mambo matatu duniani. Hayo ndio mambo unatakiwa uangalie kila siku. Kama ukiyakosa, na siku moja nitawafundisha moja na kila moja na maana gani. Ya somo langu la leo. Biblia inasema kuna upendo, kuna tumaini na imani. Vitatu tu ndio unatakiwa uwe navyo. Ama mengine mnatafuta mnachemka. Unatakiwa una vitu vitatu tu. So shetani akikuletea series ya matukio anatafuta ya matatu. Pia sema sasa imebaki upendo, imani na nini? Na tumaini. So shetani anaanza kutafuta ile love ndani yako. Upendo ni nini? Tutaongeza siku nyingine. Tumaini ni nini? Tutafundisha siku nyingine. Imani ni nini? Tutafundisha siku nyingine. Lakini haya mambo matatu ndo mtu akiwepo anakuwa mzima kiroho. Haya mambo yakiwepo ndo mtu anapokea a miracle anytime. So shetani anatafuta moja wapo jinsi ya kuondoa, anakuletea series za matukio. Anakuambia matukio mabaya. Shetani anaanza kukuonyesha hata ulivyokuwa mdogo kilichotokea. Basi sasa inadumu, ina nini? Inadumu nini? Imani. Sasa inadumu imani. Neno inadumu maana yake havitaki kutoka. Vitakiwa vibaki. Sasa inadumu imani, kitu cha kwanza. Cha pili tumaini, cha tatu upendo. Lakini haya matatu yote lililo kuu ni upendo. So shetani kitu cha kwanza anapomletea mtu series, angalia ambacho kinatokea ndio utajua kumbe. Anapokuletea matukio kitu cha kwanza unajaa hasira na watu. Hutaki kuongea na mtu. Unahisi watu wote hawakupendi. Anaondoa ile love. Najua mmeimba nyimbo ya asasi za kisamani zinawadanganya. Shetani ni mjinga. Nani alikwambia? Wala hakuna andiko kama hilo. I'm telling you. Biblia inasema iweni na akili kama nyoka. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, Biblia inasema naye shetani, Biblia inasema naye nyoka alikuwa mwelevu kuliko viumbe wote wa mwituni, akamfuata Eva. Biblia inamsifia kabla ya kumfuata Eva. Alafu wanakuja kutuambia shetani mjinga. Who told you? Biblia inasema naye nyoka alikuwa kiumbe mwelevu kuliko wote mwituni, ndio akamfuata. Biblia before hajamfuata Eva, Biblia inamsifia mwerevu. So do you think shetani anakuja na kuharibu mtu mara moja anakuambia wewe shetani anakuvuta? Shetani hana hiyo.
Hawezi kuvuta wewe toka kanisani, wewe acha maombi, wewe acha imani. No, shetani anakuja taratibu anakuletea siri za mtu. Nimekwambia anaweza kuonyesha tangu ukiwa mdogo, anakuambia unasikia walivyokuambiaga ukiwa mdogo, ulizimia siku 4, wewe hutakiwi. Walisemaga ulipotea, hivyo unajua ulipopotea, unajua ulienda wapi? Wewe ni kasha tu linaishi. Alafu umetulia. Do you know mtu anaweza kukaa masaa mawili shetani anamuongelesha na anasikiliza. Mpaka ana fall asleep. Anabembelezwa na pepo. Wewe ni hivi. You are useless. Wanakudanganya, wanakuambia you make it, make it where? Ni mwaka wangapi huu? Piga hesabu, si umeenda shule? Piga hesabu. Sio mjinga, umesoma. Umesoma, reason, reason. Unadanganywa. Linakuja, yanakuja, yanakuja jingine, yanakuja jingine, yanakuja jingine. Okay, angalia. Asubuhi wakati unataka kutoka, ile simu uliyopokea kutoka nyumbani kwenu ilikuwa inasemaje? Hivyo wewe nawe utatuma lini hela kijijini? Ona ndugu zako wanavyokuongea. Una kitu, una lolote. Yanakuja hivi. Kitu cha kwanza kinachotoka, unaanza kuona watu wote ni wabaya, upendo umetoka. Alafu huna future, unaanza kuona hamna future, tumaini imetoka. Unakosa ile courage na boldness ya kusema Mungu atatenda, imani imeisha. Biblia inasema yale yanayodumu matatu yote shetani anayala view. You are gone. So unapokuwa kwenye hali, be careful. Kimbia haraka sana, jifiche kwenye prayer. Ukipoenda kwenye prayer afu ka maintain hii hali, sijui wengine mnaangalia movie, who told you kwamba movie inaondoa kitu? Wengine mnajidanganya na hizi outing. Outing, the moment ukimaliza outing, labda uendelee kuwa outing. The moment ukimaliza outing, maisha yale ambayo ni halisi yanarudi. Sasa utaenda outing ngapi? Nakuuliza utaenda outing ngapi? Namsaidia mtu hapa? Sio ni mkono wako, namsaidia mtu hapa? So, haya mambo shetani anayafanya. Naongea hivyo kwa sababu wengine mtapata challenge kwenye business. Mimi sio mhubiri mwongo kusema hautapata challenge, I will be lying to you. Utapata challenge kwenye mambo yako. Mbona maneno nayo kwambia? Usikubali shetani akuletee series, shetani anakubanaga mahali fulani na anakutafuta ukiwa mwenyewe. Sasa angalia kisa cha Ayubu, hatutasoma chote, lakini angalia kisa cha Ayubu. Pia sema Ayubu alipokuwa anakaa, akikaa hivyo anampa taarifa asubuhi. Series. Ayubu, mimi tu nimekuja kukupa habari, hili linakuja. Ayubu hajakaa sawa, hili linakuja. Ayubu hajakaa, hili linakuja. Mwisho wa siku mke wake akamwambiaje, mkufuru Mungu ufe. Ndio alichokuwa anakitafuta. Issue sio yale matokeo. Kwa lugha nyingine, achana na Mungu nao. Mwili wa Ayubu mwenyewe akiangalia, shetani anakuonyesha, jiangalie, hebu jiangalie. Naona jiangalie. Ona ulivyofubaa. Shetani anamwambia Ayubu, jiangalie. Majipu kila eneo, majipu. Na shetani angependa angekupa reference ambayo unaiona kwa macho yako. Angalia, una ATM card? Yes, nayo. Ingiza. Shetani anaanza kukuambia hata uingize. Shetani anaongea. Anakuambia, hebu nenda kwenye ATM, ingiza. Baada ya kusoka, inatoka, inapata kabaka, kabaka, kabaka. Umeona? Una kitu. You are useless. You are so useless. You think you make it. You can't make it. You are so useless. Mungu ana watu wake. Mungu ana watu wake. Mungu ana watu wake aliyowakubali akawapa neema. You are not among them. Don't lie to yourself, sister. You are useless. Die now. Go. What are you waiting for? The more you wait, you will suffer. The more. Go. Kill yourself now. Can I help you? Na inaanza kuja, inakuja taratibu, inaanza taratibu, taratibu. Unashangaa mtu anatoka, anatoka, anasimama barabarani. Do you think inakujaga tu? Anasimama barabarani. Huyu anagongwa. Huyu. You useless, you mjinga. Now I'm telling you this, you people. It may be a prophecy kwa mtu hapa. Utapitia maisha ambayo shetani no usika, ninachotaka kukusaidia sio kwamba shetani ataongea. No, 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 no. Na huwezi kumzuia. Wanasema unaweza kumzuia ndege asinye juu ya kichwa chako, lakini huwezi kumzuia asiruke juu yako. Narudia. Huwezi kumzuia ndege aruke juu. Ila unaweza kumzuia akata naruka ukwepe asiweke kinyesi juu ya kinywa chako, I mean kichwa chako. So shetani anaweza kumzuia sasa kukuongelesha. Ila nimekupa tip. Akikuongelesha straight kwenye prayer. Usipoenda kule, nakwambia wewe unanisikiza na wengine mko hapa. Usipoenda kule you are gone. Tutakupoteza tu anytime. Unamwelewa shetani anakuhubiria. Do you think you are loved? No, you are not. You are not, you are not loved. Anakudanganya. Anakupa matokeo. Kumbuka siku ile, kumbuka siku ile, kumbuka siku ile, kumbuka siku ile, kumbuka siku ile. Okay, let's say it's true. So baada hapo shetani anakusaidia nini? Let's say what anachokuambia nini? Then after. So how do you listen to the devil na wewe? Kwa sababu never Mungu hawezi kuja kukuonyesha kukatisha tamaa. That's not Holy Spirit. Roho Mtakatifu anaitwa mfariji wetu.
So anayekuja kukudiscourage, just know, hauhitaji discernment, hauhitaji prophecy, that's a devil. That's not God. Sasa swali langu, that's a devil. Why are you listening to the devil? Ushakusikia shetani anamwokoa mtu? Ushakusikia shetani ana mbingu? So why are you listening to him? So eneo salama, let me tell you, sio kuweka nyimbo za dini. Eneo salama ni prayer. Na nimewambia Wakristo wengi hawajui hiki kitu. Katika kitu shetani hataki kwa watu, hataki waende kwenye maombi. Kwa sababu maombi nishafundisha. Maombi maana yake Biblia, language ya kwanza ya Biblia maombi ilikuwa haitwi maombi. Maombi language ya kwanza ya Biblia ilikuwa inaitwa kwenda kwa Mungu. Na nilionyesha kwenye kitabu cha Kutoka. Kwenye kitabu cha Kutoka Mungu aliwahi kumuita Musa. Hello. Mungu akamwambia Musa, njoo kwangu huku juu ukae nami. Hakuna sehemu Biblia inaposema maombi. Hakuna sehemu Biblia inaposema maombi. Hii language maombi inawadanganya watu wengi na sipendi. Napenda at least Waingereza wanatumia neno prayer. Kitendo cha Waswahili kutumia neno maombi ni neno baya sana, na sijajua nani alilianzisha, kwa sababu linamfanya mtu anakuwa ebega. Kwa watu wanaenda kwa Mungu to beg, na maombi sio to beg. Neno maombi language inayotumika kwenye Agano la Kale, Mungu akamwambia Musa, njoo kwangu huku juu ukae nami. So maombi ni kwenda kukaa na Mungu, ndio sehemu salama kuliko zote unazojua. Sijasema pige makofi kwa hiyo kama umpiga piga kweli. Ndio sehemu salama kuliko zote unazojua. So shetani anachotaka yule wa mafanikio kuna namna anamtoa kwenye prayer, huyu wa challenge kuna namna anatoa, anataka uwe mbali, anakuwa. So ukiona hiyo hali, achana nayo, ziba masikio, nenda kwenye prayer. Baba, katika jina la Yesu, anza kumwabudu Mungu, ile hali inafutika mara moja. Jiulize kwa nini imefutika na ulipoingia kwenye maombi. Jiulize why. Pale pale inafutika. Pale pale kwenye maombi unajiona mtu mkubwa. Kwenye prayer hapo unajiona hakuna mtu kama wewe. Unajiona so powerful. Unajiona unaweza kumshika shetani hivi. Why huu ujasiri umetoka wapi? So usiruhusu vitu kama hivi. Alafu unakuwa unataka kutia moyo, unaingia kwenye status. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu, njoo huku juu kwangu mlimani. Wapi? Kwa nani? Kwa lugha nyingine, kimbilia hapa, kimbilia hapa. Uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria hiyo, hiyo amri iliyoandikwa ili wafundishe. Na ukiendelea pale utakuta, ukiendelea pale ambapo utakuta alikaa muda gani? Na angalia 13. Angalia. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Kwa nani? Akawaambia hao wazee, tungojeni hapa mpaka utakaporudi kwenu. Na tazameni Haruni na Huri wapo pamoja nanyi. Kila mtu aliye na neno awaendee. Ukiendelea kusoma mbele, utaki kusoma mistari mingi. Biblia inasema akakaa siku 40 mchana na siku 40 usiku. Lakini hamna language inaitwa prayer hapa. Hakuna, huwezi kuona neno maombi pale. Language inayotumika Biblia tangu Agano la Kale inaitwa maombi, ni kwenda kukaa na Mungu. So maombi ni kwenda kukaa na Mungu. Kuwa mbali na maombi ni kukaa na shetani. Andika statement. Kwa kuna kitu kimoja nafundisha, places where you can find a devil. Maeneo ambayo unaweza kumpata shetani. The first place where you can find a devil ni nje ya prayer. Zipo places huwa nafundisha 4 za kumpata shetani. Sio somo langu kwa leo. Do you want to find a devil? Very simple. Just be out of prayer. Is there. Na kusikia watu wanasema hata kwenye maombi shetani anaingia. No, Biblia inasema Yesu alipomaliza maombi ndio shetani akaja. So, maombi ni nini? Maombi ni sehemu ya kusema no, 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 sitaki mambo yatokee, sitaki mambo yanisumbue, sitaki mambo unakimbia. Sasa wengine mkifanikiwa maombi mnaacha. Wengine mkiwa kwenye challenge maombi. There is no any condition utakayokuwa nayo, iwe ni positive au negative, unatakiwa ukimbie maombi, kwa sababu kukimbia maombi ni kukimbia Mungu. Namsaidia mtu. Now ask yourself, umeomba lini sasa? Umefunga lini mara mwisho? Hata leo nimetangaza kufunga, hujafunga. Unamtafuta shetani mwenyewe. Yes, disco end, yes. Pombe umeacha, yes. But kuwa nje ya prayer, tayari shetani unaye. Umeandika hiyo? Umeandika hiyo? Sasa ni lini maisha yako wewe yata change lini? Leo uta change. So maombi sio kitu ambacho unataka, sio kitu cha kuopt. Kwa Kiswahili nisemeje? Kuchagua. Sio kitu cha kuchagua, nimeamua. No, inatakiwa lifestyle. Kwa sababu ndo maisha yanayokufanya uwe na Mungu. La sivyo we pray for you kama ulivyokuja hapa, tutagusa document zako, nitakupa jiwe hadi mabosi utaoa ofisini, afu mwenyewe utakuwa bosi mwenyewe na utajiri. Na utajiri wengine usipotoa jiwe na wenyewe unakufa. Unapata mafanikio sana. But kama hujui haya mambo nao kufundisheni.
Mafanikio yatakutoa kwa Mungu. Haya, challenges zikija zitakutoa pia. So I think hizi mbili zina cover yote. Haya niliyoyataja matano, kwa sababu haya matano yote yamegawanyika sehemu mbili, kuna positive na negative. Na nikonguliwa kusema unapokuwa na negatives kwenye maisha, dawa ni nini? Prayer. Unapokuwa na positive, dawa ni nini? Prayer. Yoyote kati ya mawili asikutoe nje. Pigia Yesu makofi.